Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tumwangazie Leo Major ama kutana na shujaa wa aina yake Leo Major. Karibu ndani ya HMG tukiangalia habari za intelijensia, leo tukimulika Leo Major. Leo Major alikuwa mwanajeshi wa Kanada ambaye alipigania vita mbili kubwa na kuibuka shujaa wa aina yake, yaani vita kuu ya pili ya dunia mnamo mwaka 1940 AC na vita vya Korea 1950 AC.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Leo alizaliwa mnamo Januari 1921 huko Bedford, Massachusetts nchini Marekani, na baadaye wakahamia nchini Kanada ambako ndiko kulikuwa uraia wa wazazi wake. Inaelezwa kuwa Leo tangia utotoni mwake hakuwahi kuwa na uhusiano mzuri na baba yake, hivi ikapelekea aishi naye mbali, akiishi kwa shangazi yake. Inaelezwa kuwa Leo tangia utotoni mwake hakuwa na uhusiano mzuri na baba yake, hivyo ikampelekea aishi mbali naye akiishi kwa shangazi yake. Na kwa kuwa alijua kuwa baba yake alimdharau sababu hakuwa na jipya, hivyo hakuwa na mchango wowote kwenye familia, ikampelekea Leo kuamua kujiunga na jeshi la Kanada mnamo mwaka 1940 ili aweze kuthibitisha kwa baba yake kuwa yeye ni hazina kwenye taifa na familia na sio mzigo kama walivyofikiri. Akiwa jeshini, Leo alipangwa kushiriki vita kuu ya pili ya dunia na alikuwa mmoja wa wanajeshi ambao walihusika kwenye operation ya D-Day kule Normandy, ambapo majeshi ya Marekani, Kanada na washirika yalivamia Ulaya ili kuikomboa kutoka mikono ya Ujerumani chini ya Adolf Hitler. Inaelezwa kwamba akiwa Normandy aliweza kuteka kifaru cha Wajerumani akiwa peke yake, huku akipambana na maadui takribani 10 kwenye kifaru. Kitendo hiki kiliwawezesha kunasa mawasiliano muhimu na taarifa za intelijensia zingine ambazo ziliwasaidia kufichua maficho ya Wajerumani na kurahisisha uvamizi wao huko Ufaransa. Siku chache baadaye, Leo Major alikumbana na kikosi cha wanajeshi wa Kijerumani na Meja alifanikiwa kupambana nao kishujaa akiwa peke yake hadi kufanikiwa kuwaua wanne. Lakini kwa bahati mbaya mwanajeshi mmoja wa Kijerumani alimrushia bomu Leo Major na kumjeruhi sana, ikiwemo kumtoa jicho la kushoto. Baada ya kuwa ameng'olewa jicho, alitakiwa kuondolewa kwenye uwanja wa vita na kurudishwa nyumbani. Lakini katika kitendo cha kishujaa na kizalendo, Bwana Meja aligoma kurudi nyuma, na inaelezwa kwamba baada ya mabishano ya muda mrefu alidai hahitaji macho mawili ili aweze kutumia bunduki kumlenga adui kwenye sniper gani yake, maana ikumbuke kwamba jamaa alikuwa ni mdunguaji sniper, hivyo aliona jicho moja linatosha kulenga shabaha, na mwisho akakubaliwa kuendelea kuwepo uwanja wa vita huko Ufaransa. Ushujaa huko Uholanzi. Jeshi la washirika Allied lilipofika nchini Uholanzi, Leo Major alipewa kazi ya kwenda kutafuta taarifa za kiintelijensia kuhusu ngome za adui kwenye mji wa Shiledit, ila Meja hakuishia kwenye ujasusi tu, bali alizamiria kuyateketeza majeshi ya Ujerumani akiwa peke yake. Alisogea mpaka kambi ya Kijerumani na kuanza kudungua mwanajeshi mmoja baada ya mwingine, huku akibadilisha nafasi anapowalengea kiasi kaonekana kama ni jeshi limevamia na sio mtu mmoja. Wakati jeshi la Ujerumani likipaniki, alifanikiwa kumuinda komando wa kikosi kile hapo kambini na kumteka, ambapo alimpa sharti kuwa kubali salenda, la sivyo vikosi vilivyozunguka kambi yake vitammaliza bila kujua timbwili lote hapo kambini lilisababishwa na mtu mmoja tu. Hivyo walisalenda kwa ujumla wao wanajeshi 93 wa Kijerumani, na hata aliporudi kambini viongozi wake walipigwa na butwaa, maana alitumwa kuleta taarifa za adui, ila yeye sio tu alirudi na taarifa bali na maadui wenyewe. Ushujaa wa pili. Februari 1943 wakiwa Uholanzi, bado Leo Major alikuwa anasaidiana na wenzake kupakia miili ya wanajeshi waliofariki kwenye vita, na mara baada ya kupakia miili hiyo wakawasha gari na kuondoka. Lakini ghafla ukatokea mlipuko wa bomu lililokanyagwa na gari yao, hivyo likawajeruhi vibaya sana, na aliponea chupu chupu kifo kwa mara nyingine. Aliporudisha kambini kwa ajili ya vipimo, akaambiwa amevunjika mgongo mara 4, mbavu mara tatu na visigino vyote viwili. Hivyo akaambiwa kwa mara nyingine kuwa ushiriki wake kwenye vita umeishia hapo, hivyo atarudishwa Kanada. Ila kabla hilo halijafanyika, Meja alifanikiwa kutoroka hapo kambini na kwenda mji mwingine ambapo aliishi kwenye moja ya familia za Uholanzi na kupewa huduma za hapa na pale. Hata baada ya mwezi, licha ya maumivu aliyokuwa nayo, hakukata tamaa na alirudi upya jeshini baada ya mwezi, ingawa sijaona vyanzo vinavyoelezea aliwezaje kuruhusiwa kurudi jeshini akiwa na majeraha wala alikwepaje adhabu ya kutoroka jeshini. Ushujaa namba 3. Mnamo Aprili 1943 majeshi ya washirika yalipanga kuteka mji wa Zwolle, Uholanzi. Ilitolewa tangazo na komando ya kikosi chao kuwa walijitolea kwenda kukusanya taarifa za adui na ngome zake ili jeshi zima likavamia, basi wawe na taarifa za uhakika kuhusu adui. Wengi kwa kujua nguvu ya jeshi la Ujerumani waliogopa, ila Leo Major na mwenzie mmoja Bwana William Asnault walikubali kujitolea. Usiku alipokwenda kupeleleza, Bwana Willy alionekana na wanajeshi wa Kijerumani, hivyo alidunguliwa na risasi za adui na kufariki hapo. Tukio hili lilimuumiza sana Leo Major. Licha ya kukimbia sababu alikuwa ameonekana, aliamua kuvamia kijiwe hicho cha adui na kufanikiwa kuua wawili, huku wengine wakikimbia na gari. Hakuishia hapo, alisonga mbele na kuteka gari ya kijeshi la Ujerumani. Hivyo aliweza kupenya hadi ndani ya mji wa Zwolle, ambapo alifanikiwa kuingia kwenye baa ambayo ina askari mwenye cheo Ujerumani, ambapo alimpiga mkwala kuwa jeshi la washirika limeshazingira mji na litashambulia muda wowote. Hivyo akamwachia yule kamanda aende kwa taarifa wenzake. Alipotoka humo alienda kutega bomu kwenye maeneo tofauti, sio makazi ya watu. Naye alipoanza kulipuka moja baada ya nyingine, wanajeshi wa Ujerumani walifikiri ndio majeshi ya washirika yamevamia, hivyo wakaanza kupaniki, sababu hawakuwa wameona majeshi yakiingia mji huo, ila bado anasikia mlipuko, hivyo walipigwa na butwa. Alichokifanya Leo Major ni kubadilisha maeneo ya mashambulizi, yani anadungua mwanajeshi mmoja mtaa huu, halafu anahamia mtaa wa pili na kushuti. Hii ikajenga picha kuwa majeshi ya washirika yameshajipenyeza kwenye ngome, na ukiongezea na ile milipuko, basi Wajerumani wakajua hawana chao, hivyo askari zaidi ya 800 wakautekeleza mji ili wakajipange upya. Hivyo Leo Major kwa mara nyingine tena, badala ya kurudi na taarifa za intelijensia kuhusu adui, yeye alirudi na taarifa kuwa hakuna adui katika mji wa Zwolle. Kwa ushujaa huu alipewa kwa mara nyingine tena medali ya juu ya heshima jeshini ya DCM, maana aliyokuwa mji mzima dhidi ya umwagaji damu kama jeshi la washirika lingevamia mji huo. Kitendo hiki cha kishujaa kilisababisha jina la mtaa huko Uholanzi lipewe kwa heshima yake kama mkombozi wao. Leo Major baada ya vita ya pili ya dunia haikuishia hapo, bali alishiriki vita vya Korea ilivyotokea mnamo mwaka 1950 ambapo Korea Kusini ilivamiwa na vikosi vya kikomunisti kutokea upande wa Korea Kaskazini. Hivyo Marekani na washirika wake wakiwa chini ya bendera ya UN walivamia Korea ili kuzuia komunisti. Leo Major hakuwa nyuma kwenye vitendo vyake vya kishujaa tena, hasa katika Battle ya Maryang-san ambapo ilikuwa ni mission ya kuteka mlima ambao ulikuwa muhimu sana, kwani ulikuwa unaona mzunguko wa maili 14. Novemba 22, 1951 jeshi la China lilivamia likiwa na kikosi cha wanajeshi takriban 40,000 na kufanikiwa kuwafurumusha vikosi vya Marekani kutoka kilima hicho. Na siku kadhaa baadaye jeshi la Marekani lilifanya shambulizi kuukomboa mlima huo, ila walikutana na kipigo kikali, hivyo mission ikaishia hapo. Kwa kuona haya, kamanda ya brigedia yake kaamua kumteua Leo Major na vijana wake kama 20 ambao ni wadunguaji snipers waweze kupata upenyo na kuvuruga ngome ya adui. Leo Major na vijana wake waliweza kutamba na kujipenyesha kwenye ngome ya adui hadi juu ya mlima. Walipofika juu wakaanza kudungua wanajeshi wa Kichina mmoja baada ya mwingine. Hii ilitengeneza paniki kwenye kambi ya Wachina. Hii ilitengeneza paniki kwenye kambi ya Wachina, maana walijiuliza kivipi shambulizi lilitokea katikati ya ngome yao ili hali adui yao yupo chini ya milima. Aliweza kupambana na vikosi hivyo vya Wachina usiku kucha, huku akiwasaidia majeshi yaliyokuwa chini kupata urahisi wa kushambulia ngome hiyo, na mwisho wa siku kuwezesha Leo Major na kikosi chake kuweza kuteka kilima hicho na kuletea ushindi vikosi vya washirika dhidi ya jeshi la China. Na kwa ushujaa huu alitunukiwa medali ya juu ya heshima ya kijeshi kwa mara nyingine tena sababu ya ushujaa wake. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, kupitia Leo Major tunajifunza kwamba hakuna kukata tamaa, na kuambia usikate tamaa katika harakati za mtu mweusi. Hii ni HMG na huyu ni Leo Major.